Sayuni TV.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Fanuel Petro Lazaro. Washukuru nyote kanisa nzima na baba askofu, mama askofu na wahudumu wote na wazee wa kanisa. Toka tunafika mahali hapa Sayuni, tumeona mambo mengi Mungu ametutendea na kuendelea kutupambania kila siku, kututoa katika mikono ya shetani, kwa sababu tulikuwa tukisumbuliwa sana na mizimu pamoja na majini, kwa sababu mimi nilikuwa mara nyingi katika bado kingali kijana mdogo, nilikuwa naweza kuona majini akija akinisogelea, akiniambia kwamba mimi ni marafiki. Tumeishi nao kwa muda mrefu. Mama yangu ni shahidi, kwa sababu nilikuwa naendelea kumweleza, lakini imekuwa hivyo, kila ninapofanya shughuli zangu zote zinaenda zinaharibiwa. Na mpaka kufika hapa Sayuni, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenifikisha mahali hapa na pamoja na familia yangu, na tunaendelea kusema asante sana kwa sababu mlitupokea kwa mikono yote miwili na mmetuombea sana tena sana, kwa sababu hatukuwa na kimbilio lingine, lakini nyinyi mlitupokea. Tunaendelea kusema asante sana kwa sababu sina mengi ya kuzungumza sana, lakini nasema asante kwa sababu toka nafika mahali hapa niliwahi siku moja mafungo ya siku 30 nimelala. Wakati siku hiyo nimelala, nikasikia sauti inakuja inasema kwamba tayari kijana, nimekukomboa kutoka kwenye umauti, wewe ulikuwa tayari umekuondoka. Lakini nikasema kwamba nikajaribu kuamka, nikamwambia mke wangu kikweli ndoto nimeota ni 1 2 3. Lakini baada ya siku zilizokwenda nikaja kanisani, nikaja hapa nikawa nimeombewa, pepo zikalipuka, nikaombewa hapa, wahudumu wakaniombea, na siku nikaondoka nyumbani. Baada ya kama ndani ya siku 4 nikamwona yule mwanajini anakuja anasema kwamba umeungana na hao, hakika watakuacha hapo hapo ulipo, wala sintokuacha kamwe. Nikasema kwani niukosea nini? Akasema hapana, hakuna ulichonikosea, lakini sintokuacha. Lakini mimi nikasema hakika utaniacha tu kwa sababu sioni kosa nililokukosea, umetusumbua kwa kipindi kirefu. Akasema hapana, mimi nitamani nikupe utajiri, lakini umekataa, lakini mimi nitaendelea kuwa pamoja na wewe. Nikasema haitowezekana. Lakini nikaona kwamba kwa sababu tunazidi kuvutana na yule mwanajini, nikaona kwamba wacha tu ninyamaze kimya. Nikanyamaza kimya, nikabidi tulia. Lakini mpaka hii tunavyozidi kuendelea, naona vita shetani anazidi kujiinua sana, lakini kiamini kuwa tuna 100% ya ushindi, kwa sababu nishapata. Mara nyingi Mungu huwa ananisemesha mengi, hata akiwepo hapa kanisani ananiletea picha, anasema kwamba nimekuletea huyu baba askofu. Akileta picha yake akinieleza kabisa kwamba huyu ndiye nimekupa, mpende na muheshimu, utapata lio mengi juu yake. Na mimi nikiendelea kusema kwamba ninawashukuru nyote, baba askofu, mama askofu, kwa sababu ninukuu neno moja ambalo aliwahi kulizungumza mama askofu. Nilikaa pamoja naye akanieleza siku moja, akasema hakuna aliyewahi kumkimbilia Mungu au Yesu Kristo akampokea akaishia aibu, na tena hakuna aliyewahi kumkimbilia Yesu Kristo akaishia hata kama magumu kiasi gani, akashindwa Mungu kumtatulia matatizo. Na jambo la mwisho tena ambalo nakumbuka tena pia baba askofu aliwahi kuniambia kipindi tunaenda kuingia kwenye ubatizo, alitamka kwamba kijana, hapa ulipo haujachelewa bado. Lakini kauli ile nilipokea nikiwa kidogo na mambo mengi sana kulingana na mapito ambayo nimeyapitia, na ndio maana haya nimeyatamka kwa maumivu kweli, hakika na furaha ikiwemo ndani yangu. Nawashukuru nyote, baba askofu, mama askofu, wazee wa kanisa wote pamoja na hudumu. Nawatakia maisha marefu na yenye amani. Mungu aendelee kuwalinda na kuwatunza. Amina. Mungu asifiwe na tukufu na maisha Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Rebecca Fanuel Dubi. Nimekuja kutoa shukrani zangu za dhati. Nawashukuru sana nyote nyote mliotuombea. Nashukuru Mungu kwanza kufika mwaka huu, ni neema yake. Ilikuwa tarehe 12 mwanangu ndo alipoandikiwa operation. Huyu mdogo nilimpeleka huko akafanyia operation akatoka salama. Nimerudi nyumbani, nafika nakuta mume wangu anaumwa, yuko hoi, shemeji yangu tena amelazwa. Nikamshukuru Mungu, nilimpigia baba mchungaji.
Lakini siku zilizofuata hali ilizidi kuwa mbaya, yani mbaya sana. Kama siku ya Jumapili mume wangu alikuwa hapumui hata vizuri, maji namuinua namnywesha, hawezi hata kunywa. Tunamshukuru Dr. Kalejo, alitupambania sana. Tunashukuru wahudumu. Siku zilizofuata mama yangu mkwe tena akawa hoi, tulimleta hapa tukamsha wahudumu, wakatuombea, tukaenda hospitalini, lakini tulimsumbua tena na baba. Jamani, tunashukuru sana kwa maombi yenu. Mzidi kutuombea, Mungu azidi kutupigania na hizo roho. Tunatoa mbuzi yetu ya kwanza kwa sababu ya kuvunja. Tunatoa mbuzi yetu ya tatu kwa sababu ya kuimarisha ulinzi. Tunatoa zawadi kwa ajili ya wahudumu. Tunatoa zawadi kwa ajili ya Baba Kalejo. Tunatoa zawadi kwa ajili ya baba yetu askofu na mama yetu.